Ũtana TV, Ũtana nĩ mĩtũkĩ.
Nĩ ndagĩcokereria na ndinacoka ndĩrĩ waika o ta ũrĩa ngũkoretwo ndakwĩrĩra atĩ ngĩcoka nĩ ngũkorwo ngĩcoka na mũgeni nĩguo tũrung'e ciĩgiĩ ũteti o ũndũ ũmwe na ũtongoria wa kaunti ya Naikuru. Ĩno arĩ ceceni ya Ũtana TV harĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ng'enda citũ ciothe cia ũkinyanĩria arĩ cio Facebook, Twitter, Instagram, TikTok o ũndũ ũmwe na YouTube arĩ Ũtana TV. Na we ũrĩ nja wa bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra www.utanatv.co.ke. Ciko ya kwĩragwo cirĩ tene no kũiyũrwo, no rĩu tũgũgĩkorwo tũkĩiyũra na rũthiomi rwa Gĩthweri, tũtigũkorwo tũgĩtũmĩra rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Madam, karibu sana katika station ya Ũtana TV.
Asante sana.
Tumeshukuru kwa kufika kwako.
Asante sana.
Salimia mtazamaji, mwambie majina yako na umetoka wapi.
Asante. Watazamaji, habari ya jioni. Jina langu ni Flora Kiprop Rono, mkaaji wa Nakuru County. Nafurahi kuwa hapa siku ya leo kwa ukaribisho wa mwenzangu hapa Simon Mwangi.
Asante, karibu sana.
Yes.
Na pengine mtu anaweza jiuliza Flora Rono ametoka wapi, huwa anafanya kazi gani, anakaa wapi?
Flora Rono, kama vile nilisema, ni mkaaji wa Nakuru, lakini bila shaka kuna sehemu nimetoka. Na nimetoka katika Solai Ward ambayo iko katika Rongai constituency. Na mimi ni mwanabiashara mdogo mdogo tu, hustling kidogo pale na kufanya bima, lakini ya muhimu ni ya kwamba I'm an hustler.
You are a hustler.
Yes.
Labda ndo ufikie kiwango chenye uko saa hizi.
Naam.
Maisha yako ya hapo mbeleni tangia ukiwa mdogo, umepitia shule gani, umesoma hadi kiwango kipi?
Asante sana Bwana Simon. Vile nilisema hapo awali, nilizaliwa kule Solai na nikasoma shule ya msingi ambayo iko kule kule Solai ambayo inaitwa Emarangishu Primary School.
Yes.
Huko ndio nilisoma masomo yangu ya shule ya msingi. Baada ya hapo nikaungana na chuo cha upili katika shule ilikuwa inaitwa Lalji High School. Lalji Nangpasha High School hapa mjini Nakuru. Na baada ya hapo nika hustle kiasi, kisha nikaingia kwa masomo ya bima, uuzaji wa bima. Baada ya hapo pia, baada ya miaka kadhaa, kwa sababu niliolewa hapo katikati, ndoa iliingia katikati. Hivyo basi ilimaanisha sikuenda chuo wakati huo. Watoto walikuja baada ya mimi kuingia kwa ndoa, ikawa ni kushughulikia watoto pia nao wapate elimu yao. Alafu kisha walipopata elimu yao, mama pia akaungana nao katika chuo cha Pan African Christian University iko Nairobi. Naam.
Labda kwa sababu umetuelezea ati umekuwa katika biashara ya kuuza bima.
Yes.
Labda umekuwa kwa hii biashara kwa muda upi na hii biashara inakupeleka aje?
Wacha nianze kusema ya kwamba kabla niingie bima nilihustle vile unavyojua, ukitoka shule ya upili kupata kazi sio jambo rahisi. Hivyo basi nilipomaliza shule nikaweka mkono yangu hapa na pale kujaribu kujikimu kimaisha. Nikafanya tu biashara kidogo kidogo. Baada ya hapo kuna wazazi, nachukua kuwa ni wazazi maana walikuwa umri ya wazazi wangu ambao waliona vyema wanichukue wanilee katika biashara. Kwa hivyo walinichukua kunifundisha kuhusu biashara, na biashara yao pia ilikuwa bima. Hivyo nilipata kusoma kwao mbele ya kutafuta ujuzi zaidi katika shule ya bima, College of Insurance. And so hapo ndio nilimfanyia huyo mzee na mke wake kwa miaka 10, nikapata kujua jinsi ya kufanya hii kazi. Kisha baada ya hapo Mungu akanijalia pia nikapata yangu ambayo ni I'm an independent agent.
Kumaanisha pia natafuta kazi nikipeleka kwa makampuni za bima. Na niseme ya kwamba ilikuwa mzuri hapo awali mpaka sasa. Unajua nini ilifanyika Kenya?
Tangia corona ifike Kenya.
Tangu corona ifike Kenya, tukaambiwa we can work from home. So kidogo ikaenda chini, lakini silalamiki. Hata baada ya kwenda chini na working from home, bima nayo siku hizi unaweza fanya online, kwa hivyo si mbaya sana. Kwa hivyo silii sana, ninasema inawezekana na tunaendelea kufanya kazi. Naam.
Kando na kuwa ati umekuwa katika biashara ya bima, hivi majuzi nimeona unataka kuwania kiti cha kusimamia wanawake ama women rep katika kaunti ya Nakuru.
Naam.
Nini imechangia uone wacha niachane na hii kazi ya kuuza bima, niingie katika mrengo wa siasa?
Asante Bwana Simon. Nikurudishe nyuma kidogo. Katika kufanya kazi ya bima pia nikaweka mkono yangu kidogo pia kwa ukulima. Unajua ukulima pia ni uti wa mgongo wa taifa la Kenya. Kwa hivyo nami nikarudi kule nyumbani mashinani nikafanya biashara, I mean, ukulima kidogo kidogo, na nikiwa pale ikawa sasa ninatengamana, ninakuwa na wakaaji wa sehemu ile, ninakuwa na watu, kwa hivyo tunashirikiana pamoja kufanya kazi moja mbili, na katika kukaa na wao pia nikaona pengo ambayo nilifikiria kuwa nahitaji kujaza. Unapokaa pale unakuwa na wamama wakiwa na mikutano yao, unakuwa pamoja na wao, unasikia malalamiko yao, unasikia kilio chao, na sababu wewe ni mama pia unaelewa, na unapoelewa unajiambia ni nini unaweza fanya kusudi usaidie wamama hawa, maana wanahitaji pia kuinuliwa katika maisha. Ukikaa pale pia kuna vijana, mnakaa na vijana, mnafanya kazi pamoja na wao, kwa hivyo unawaona pia na unaona hitaji yao. Na kwa hivyo nilipotazama hivi nikaona ya kwamba nikahisi ya kwamba kuna vile naweza pia ingia mahali na nikaleta utofauti katika maisha ya watu wangu kule nyumbani na basi watu wa Nakuru County. Na ndivyo hivyo sasa hiyo haja ama hamu ya kukua kiongozi ikaingia. Na zaidi ya yote pia wakaaji kule nyumbani, mnapokaa lazima kuna vile watu wanakutazama na wakikuangalia wanaona vile unavyofanya kazi zako na wanaona vile unaingiana pamoja na wao. Wao wenyewe wanasema hapa naona kama kuna vile tuko na kiongozi mahali hapa. Na kukiwa na shughuli za kufanywa kule nyumbani, ukiwa pamoja na watu, kuna sehemu ya kazi pia unapewa, na wao wenyewe wanasema hapana, hii kazi sasa inabidi uongezewe kiwango. Kwa hivyo wao wenyewe pia wanachangia kusema mtoto wetu tunaona kama unaweza tuongoza.
Anaweza tuongoza.
Na pia wameona nikiongoza maybe kanisani pia. Katika umri wangu mdogo pia nilikuwa na uongozi kiasi fulani. Kwa mfano wakati wa holidays nikiwa high school, tukiwa kanisani pale, mimi ni mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa vijana at some point. Katika vile nimeolewa, niko kwa ndoa, niko kanisani pia, nikaonekana hapa kuna kiongozi. Na kwa hivyo nikiongoza pia pale kanisani, na watu pia wanaona hapa kuna kiongozi. Maana unapofanya kazi, unafanya kazi ambayo inaonekana, matokeo yake inaonekana. Naam.
Kando na kule hamu ya kuingia katika mrengo wa siasa, na wewe ni mama na umeoleka na uko na familia, huoni kama itafika mahali ukose time ya kukaa na familia yako, kwa sababu unaelewa fika kwamba wanasiasa most of the time wanashughulikia wananchi?
Naam. Ni kweli. Lazima kubalance katika hii maisha. Na unapotazama pia viongozi wengine wako na familia. Na wanapokuwa na familia lazima ukuwe na ya kwamba umejipanga. Unajua muda fulani ni ya familia, muda fulani ni ya wananchi. Na unapopanga bila shaka mambo yako itaenda vizuri. Na pia ninapoongea namna hii, Mungu ametujalia na watoto watatu. Na sio wale sasa wanahitaji mama kuwa karibu saa zote, ingawa kuwa mzazi ni siku zote. Hata mimi ninavyokaa hapa, mama yangu ama baba yangu, wazazi wangu wanasema mtoto wao, mtoto wao. Kwa hivyo nikisema wamekuwa young adults.
Mara nyingi pia wao wanajitafutia ajira, wanajitafutia kama wengine wako shule, wanajitafutia pia maisha yao. Kwa hivyo mara nyingi ni ile pia niko nyumbani nina serve community. Kwa hivyo nikiangalia ninaweza kubalance kazi yoyote ya nyumbani, ya kanisa, pia ya kutumikia nchi.
Beside kutumikia wananchi, kabla ukae chini na uamue, let me do this, let me vie for this seat. Ni kitu umekaa chini na familia yako, that is watoto na mzee wako, mkaelewana, ama hii ni kitu umetoka nayo tu peke yako, ni kitu imewatisha?
Asante. Hilo ni swali nzuri sana na nataka kukuhakikishia, nikihakikishia pia watazamaji ya kwamba sijajituma peke yangu.
Hapana.
Hapana. Nimetumwa mwanzo na mume wangu. Nimeolewa na mume mmoja anaitwa Francis Rono. Yeye kwanza ndio alikuwa wa kwanza kunituma, na aliponituma akaongea na watu wao nyumbani, wazazi wake, na wao wakasema tuko pamoja. Kwa hivyo wakanituma, na walivyonituma, ninavyotoka hivi wako nyuma yangu, wanasema uko na baraka ya wazazi wote pande mbili, ya wajomba. Kikwetu, acha nikwambie Bwana Simon, sijui kwenu huwa mnafanyaje, lakini nyumbani kwetu huwezi amka ufanye jambo ikiwa mjomba yule mahali mama yako ametoka, ikiwa mjomba hajakubarikisha, safari yako kidogo haitaenda vizuri. Kwa hivyo mimi ilibidi tuandamane, mimi na wazazi wangu na kule niliolewa kwa wajomba, kutafuta baraka za wajomba, na wajomba basi walinipa baraka mpaka nikasikia kweli ni kama tayari nimekuwa kiongozi. Na baada ya hapo wachungaji pia wakasema lazima tukutume, maana wewe ni mtu mcha Mungu, nasi tunakupa baraka zetu. Na kwa hivyo wachungaji pia walikuja na wakanipa baraka zao. Ndio maana nimetoka sasa, nimetumwa, na baada ya kutumwa nikajituma. Ndio maana niko hapa siku ya leo.
Atikiri ũndũ ta nganja tũnyitanĩire na ũrĩa ũramereria gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia arĩwe Women Rep thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru oĩkaine ta Flora Rono nĩwe tũcereire ceceni-inĩ itũ ya ũmũthĩ ya Ũtana TV, harĩa tũrakorwo tũkĩaranĩria nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria. Nawe ũgakorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ona kana kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgemaine na Flora Rono, no ũtũkinyĩre kũhetũkĩra mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria, arĩyo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok o ũndũ ũmwe na YouTube arĩ Ũtana TV. Nawe ũrĩ nja wa bũrũri wa Kenya no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra www.utanatv.co.ke. Tukiendelea, For the time that uliamua sasa wacha niingie kwenye ulingo wa siasa.
Naam.
Najua ulikuwa na mawazo mingi, sijui nijiunge na hii chama, nijiunge na hii chama. For now uko katika chama kipi na mbona ukaingia ukaamua kujoin hiyo chama?
Asante kwa swali nzuri. Nilipojitokeza ya kwamba ninaingia siasa, hivyo nilisikiliza watu wanasema nini, kwa sababu mimi sitakuwa kiongozi wangu, mimi ni kiongozi wa watu. Kwa hivyo nilianza na kuangalia watu wanasema nini, kwa sababu at the end of the day watu ndio wanakupa kura zao. Na kwa hivyo nilipoangalia nikaona mahali wanaelekea, na nikasema, unajua maji hufuata, unasema nini?
Maji hufuata mkondo.
Yes, mkondo wake. Kwa hivyo nilitafuta mkondo ambayo hii maji inafuata, na nilipofuata nikakuta inaenda njia nyingine, na nikafuata, hatimaye nilikuta hii njia inaitwa UDA, Hustler Nation. Hapo ndio nilijikuta na nikajisikia niko nyumbani. Yes.
So ndo maana tukianza uliniambia we ni hustler kama wale wengine, manake uko kwenye mkondo wa UDA.
Kabisa, kabisa. Hapo sibahatishi.
Atikiri nganja nĩ ũmwe wa mũmemba kana e thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na nĩkĩo egũkorwo agĩtũmĩra kũguo kũng'eng'anĩra kana kũhũrĩra gĩturwa kia Women Rep thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Labda tukiendelea, katika chama chako cha UDA na katika kaunti ya Nakuru, ni wewe peke yako unang'ang'ania hii kiti na hii chama ama mko wengi?
Tuko wengi, na vile tulivyo wengi, Ni vizuri. That is called healthy competition. Sababu ukitokea peke yako, watu hawatakuwa na chaguo ya kusema heri huyu kwa sababu hii, heri yule kwa sababu hilo lingine. Na kwa hivyo kwa sasa tuko wengi, nafikiri tuko labda sita ama sijui, lakini unajua bado safari ni mbali, wengine labda bado watajitokeza mbele ya safari, lakini nakuhakikishia tuko wengi.
Labda katika chama chako cha UDA, uongozi unaona unakupeleka aje?
Yes.
Either unakuelekeza penye ulikuwa unatarajia ama hapa katikati umeona afadhali singejiunga na hii chama, ningeingia hii chama kingine.
Asante sana Simon. Na kuhakikishia ya kwamba so far so good, na najua hivyo ndio tutaendelea. Sina tashwishi. Nilipoingia nilijua nimeingia kukaa, sikuingia na mioyo mbili ya kwamba nichunguze, labda ikifika mahali niangalie labda hewa itaendaje, nikuwe na mawazo mengine. Niliingia nikijua ya kwamba hii ndio chombo ambacho nitaenda nayo mpaka mwisho wa safari, na nikiangalia hata wakati huu niko salama katika chama hicho cha UDA.
Endapo mkazi wa kaunti ya Nakuru atakuchagua na akupee hii kiti, unatarajia ama una mpango wa kumfanyia mambo gani?
Naam. Asante sana. Mwanzo kabisa nitakapopata kuchaguliwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nina mikakati ambazo nimeweka ya kwamba nitakuja kusaidia kaunti yetu ya Nakuru. Mwanzo kabisa vile nilianzia ni kusema kuangalia maslahi ya wamama, na ninaposema wamama, wamama sio peke yao, wanasema mama ni nguzo ya jamii. Kwa hivyo mama, unapomguza mama umeguza jamii mzima, maana mama anapopona mzee pia amepona, watoto wamepona. Na ninapoanza na wamama kuona ni miradi yapi tutafanya na wamama, ndiposa wakaweza kuinuka katika maisha, wakaweza kujimudu katika maisha, ni yapi tutafanya pamoja. Na langu ni kusema ya kwamba mahitaji ya wamama kaunti mzima sio sawa. Labda mahitaji ya sehemu ingine, tuseme Rongai, mahitaji yao ni hii, uende Naivasha kwa mfano, mahitaji yao ni haya. Kwa hivyo nitaketi na wao, kila mmoja wao, na hata wakati huu ninapoenda nikiwaambia kwamba kuna mama anaitwa Flora, ninataka wanijue mimi ni nani, na ninapotembea pia nakusanya data ya kwamba ni nini mtahitaji fanyike iwapo nitafika mahali pale, ni nini kama watu wa sehemu hii, wamama wa sehemu hii, mahitaji yenu ni yapi? Ndiposa tutakapo sasa fika mahali hapo, haitakuwa ngumu kuanza kufanya kazi pamoja. Itakuwa rahisi kwa sababu tutakuwa tumetembea nao, tutakuwa tumejua sehemu fulani haja zao ni hii. Pia vijana, lazima tuwaangalie vijana. Maana kijana asipokaa mzuri hata nyumba haiwezi kaa mzuri. Maana mzazi, kama vile tulisema hapo awali ya kwamba wewe ni mtoto wa mzazi wako. Na wakati hujakaa vizuri inamaanisha kwamba mzazi wako kila mara atakuwa anawaza juu yako, kila mara anakufikiria, kila mara anakuombea. Na kwa hivyo kijana anapopata kujikimu katika maisha, apate ya kufanya kusudi maisha yake ikaweze kunawiri, inamaanisha kwamba mzazi atakuwa na amani. Mzazi hatapatwa, mara nyingi tunaona mzazi anapatwa na high blood pressures, magonjwa zingine ambazo angepata, lakini kwa sababu ya vile mtoto wake amekaa ndiposa anapata mashida kama hizo. Lakini kijana ama vijana wote kwa jumla wanapokuwa watu sawa katika maisha, kuangalia maslahi yao, maisha ya jamii pia inakuwa sawa. Na sio maisha ya jamii tu, maisha ya taifa. Maana vijana pia ndio wenye nguvu, wao ndio wenye kujenga taifa. Kwa hivyo ukishughulika na vijana, una hakika ya kwamba pia taifa utakuwa umejenga. Yes. Na nisisahau pia kuna wale walemavu ambao mara kwa mara huwa wamesahaulika. Ninakusudia pia kuangalia maslahi yao, kwa maana lazima kuwe na group ambayo inajali maslahi yao. So ni kufanya kazi pamoja na wao, ionekane ya kwamba wameshughulikiwa mahali wako, wamepewa vitu ya kufanya katika hali yao, sababu disability is not inability.
Na watakapopewa msaada, sababu wengi wao hawajafikiwa, na kusudia ya kwamba nitafanya kazi pamoja na wao, ndiposa maisha yao pia ikaweza kuinuka.
Labda wafanyabiashara, utafanya jambo lipi kuwakumbuka? Manake wengi wao wamekuwa wakilalamika, aidha serikali ya kaunti haiwashughulikii, viongozi wenye waliwachagua hawakumbuki. Wanabiashara ungewaahidi nini?
Wanabiashara pia tunasema ya kwamba kama unavyojua, Hustler Nation wanasema the analogy of bottom up economy, kumaanisha ya kwamba yule mtu ako chini pale, kwa mfano kama unaendesha pikipiki ama unaendesha tuseme baiskeli kwa mfano, unapoendesha baiskeli yako bottom up, inamaanisha usaidiwe vile unaweza jimudu, uuze hiyo baiskeli yako uende kiwango hicho kingine, hata ununue pikipiki, utakuwa umesonga mahali ulikuwa na ukaenda kwa stage hiyo ingine. The same same way kufanya pesa ifike mashinani, ifike kwa yule mtu wa biashara ndogo akaweza kuinuka na naye pia akaweza kujijenga. Na maana pesa ikifika kule chini inamaanisha unamtoa yule mtu ako chini na unamuinua katika kimaisha. Naam.
Hivi juzi tumeona viongozi wengi wa mama wakilalamika eti wanagandamizwa na viongozi wanaume. Aidha unapata hakuna pesa zenye walikuwa wameomba as a county, aidha kuna ile mjengo walikuwa wanataka, lakini ikifika hiyo pesa itatumika hivyo, na huyo mama ananyimwa ile nafasi ya kuuliza. Na ukumbuke yako pale ndo kushughulikia na kutetea wananchi.
Ni kweli.
Je, una hiyo ujasiri ya kusimama na kuambia wananchi, tulipewa pesa kiwango fulani, ilikuwa itumike hivi na haijatumika hivi, lakini mimi kazi yangu nilifanya?
Kabisa. Maana wananchi wanapokuchagua kwenye ofisi wako na imani nawe ya kwamba utakuwa sauti yao kule na ya kwamba utaangalia ya kwamba maslahi yao imetekelezwa. Kwa hivyo iwapo kuna fedha itatolewa kwa ajili ya kazi ingine na mara kwa mara labda isifikie wamama kwa sababu ni wanyonge, ni juu yangu na wale wengine watakuwa pia wamechaguliwa, tuhakikishe ya kwamba ile fedha imetolewa imefikia mahali ilikusudiwa kufanya. Na inapotolewa ni muhimu pia kujua ya kwamba lazima uwaeleze ya kwamba kuna fedha hizi zimetolewa kwa mradi fulani ama kwa kazi fulani ya wamama, na uhakikishe ya kwamba umefuata mpaka kazi hiyo ifanyike jinsi ilivyokusudiwa.
Atikirita nganja nĩ ndereti ya ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩnyitanĩra na mũmereria gĩtĩ kana mũnyoteri wa gĩturwa kĩa arũgamĩrĩri atumia thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru oĩkaine ta Flora Rono. Ĩno arĩ ceceni ya Ũtana TV harĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra ng'enda citũ ciothe cia ũkinyanĩria arĩ cio Facebook, Twitter, Instagram, TikTok o ũndũ ũmwe na YouTube arĩ Ũtana TV. Nawe ũrĩ nja wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra www.utanatv.co.ke. Reke tũkorwo tũgĩikĩria, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ coho, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno na nĩguo tũhote kũmenya Flora Rono no wega mũno makĩria. Ndũgakorwo ũgĩthiũra mĩtambo.
Ũtana TV. Ũtana nĩ mĩtũkĩ.
Njĩtagwo Onesmus Kimani Ngũnjiri, ndĩ MP wa Bahati constituency, na nĩ ngwenda kũmũkaribisha mũno Ũtana TV thĩinĩ wa Nakuru County na ona thĩinĩ wa constituency yakwa. Nĩ tũkũruta wĩra na inyuĩ na twĩ tayari nĩgetha mũhote kwendia andũ aitũ. Koguo Ũtana TV, karibuni sana, karibu sana. Wĩra ũrĩa mũraruta nĩ tũkũwenda na nĩ ũgũteithia andũ aitũ.
Cia mũciĩ itiumaga ndira. Nĩkĩo ithuĩ ta Ũtana TV tũkũrehagĩra cira wothe wa nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi wamũre wĩcanjamũre na ũkenanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa wĩrutĩri na ũtana witũ, tũtikũhithaga we mwĩroreri witũ kĩndũ ona kĩ kuma mohoro ta ũrĩa marahanĩka, marĩa matũrigicĩirie, ũtongoria bũrũri-inĩ, o nginya ibindi na thinema mwaki mwaki.
Ũtana TV, Ũtana nĩ mĩtũkĩ. Kwĩrekereria kuma Monday nginya Friday kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara. Cemania na Maggie Hesbon na DJ Dubis magĩkũnengereria rwĩmbo mwaki mwaki. Freestyle Monday ũgatũma request yaku tũgagũthakĩra. Kaboom Tuesday ũracemania na reggae, raga na nyĩmbo international. Wednesday twakũrathima na kĩgoco na tũkeneana kũrĩ atheru. Thursday nayo tũgagũcokia thutha thĩinĩ wa TBT. Friday nayo nĩ mũgithi mwaki mwaki. Kwĩrekereria thĩinĩ wa Ũtana TV. Ũtana TV, Ũtana nĩ mĩtũkĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga wende kwĩrorera TV? Nĩ mohoro ma biacara, mohoro ma bũrũri, thinema cia mataro, thinema cia ciana kana mohoro ma mĩthako. Ithuĩ ta Ũtana TV nĩ twĩhotorete gũkũrehera maũndũ maya mothe wĩrorere wĩ gwaku mũciĩ. Kuma mweri ũyũ amũkĩra tabarĩra citũ ciothe, kĩrathimo kĩa rũcinĩ, rĩkiuma ngo-inĩ, thinema citũ na ithũĩro rĩa mohoro. Oho cemania na amemerekia aitũ gũkũ mũciĩ wa Ũtana. Ũtana TV, Ũtana nĩ mĩtũkĩ.
Ndahoya.
Ũtana TV, Ũtana nĩ mĩtũkĩ.
Nĩ thĩinĩ wa ceceni ya Ũtana TV rĩrĩa rĩ ithũĩro rĩa mohoro arĩa twĩna ndereti ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩenda kũrung'a na kũmenya ũrĩa maũndũ megemainie na ũtongoria wa kaunti ya Naikuru matariĩ. Nawe ũgakorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra ng'enda citũ ciothe cia ũkinyanĩria arĩ cio Facebook, Twitter, Instagram, TikTok o ũndũ ũmwe na YouTube arĩ Ũtana TV. Na we ũrĩ nja wa bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra www.utanatv.co.ke. Ũmũthĩ tũgeneirwo nĩ mũgeni ũrĩa ũramereria gĩturwa kĩa kũrũgamĩrĩra atumia thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru oĩkaine ta Flora Rono. Nĩwe tũrakorwo tũkĩaranĩria nake tũmũmenye makĩria na tũmenye ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ aigĩire mũingĩ wa kaunti ya Naikuru. Angĩgakinya atĩ nĩ aiyũkia ũhotani, nĩ atĩa mũingĩ wa kaunti ya Naikuru ũgakorwo ũkĩgunĩka? Tukiendelea, labda kuna mtu anajiuliza, pengine hakujui vizuri, lakini anauliza, Madam Rono, ni miradi gani amekuwa nayo yenye ati tukifika mwaka ujao, kabla tufanye uchaguzi, anaweza simama aseme, mimi kama Rono nimefanyia watu wangu hili jambo hili na lile lingine.
Asante sana Simon. Hapo nitakwambia ya kwamba siwezi sema ni miradi yangu mimi binafsi, lakini ni miradi ambazo tumefanya na wenzangu kule nyumbani. Nikisema wenzangu namaanisha wale tulilelewa pamoja kama vijana kule nyumbani. Ikifika kila mwaka, siku ya Krismasi, December holidays, huwa tunakuja pamoja na tunasema ni yapi tunahitaji kufanya tuinue maisha ya watu kule nyumbani. Na kwa hivyo nikisema hivyo, tunaangalia aswa, huwa tunapenda kuangalia wachungaji, maana wachungaji ni watu ambao si mara mingi huangaliwa na watu. So sisi huwa tunakuja pamoja, tunasema leo tuna msaidia mchungaji fulani wa dhehebu fulani, labda kumjengea nyumba, pengine kumnunulia gari aweze kufanya kazi ya Mungu bila shida. Pia tukiwa na wenzetu kule nyumbani, pia tunaweza kushikana pamoja kuangalia kwamba watoto wa shule katika sehemu ambazo ninatoka, ya kwamba hawawachi kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Mwito unapoitanwa tunahakikisha kwamba tumeshikana na tunatafuta fedha ya kwamba mtoto anaweza kwenda shule. Kama ni watu wagonjwa pia tunashikana kama hawa watu rika yangu, especially wale tulilelewa nao katika ujana wetu. Tunakuwa na group zetu tuko nazo ambazo tukihitaji inapotokea Tunahakikisha kwamba mikono yetu imefika pale na tunachukua mkono wa mbele ya kwamba sisi ndo tunashikilia mpaka tuone ya kwamba kazi hiyo imefanyika. Pia wakati hakuna chakula, especially wakati ule wa corona, familia nyingi hazikuwa na vyakula kwa sababu hakukuwa na ajira. Kwa hivyo tunashikana pia, tunaangalia kwamba ni wapi inahitaji msaada, na kwa njia ndogo tu ile, lakini unafikia mtu unahakikisha kwamba ameweza kujimudu katika maisha.
Labda katika uongozi wenye tuko nao saa hizi, unaweza angalia hivyo uone kuna hii shida na hii na hii na viongozi wenye wako kwa saa hizi hawajaweza kutatua. Labda ungehakikishia mkaaji wa kaunti ya Nakuru ni shida gani umegundua na anazipitia, na endapo utapata hii kiti lazima utatatua hizi mashida.
Mbele kabisa ni nikiongea juu ya vijana. Vijana wanapomaliza shule ama wengine pia hawamalizi shule, utawakuta ya kwamba hawana chochote ya kufanya. Mara nyingi utawakuta katika masenta wameketi, na wanapokaa hivyo hakuna msaada wanapata, na ni kwa sababu hakuna mtu amewashika mkono. Mara nyingi unakuta wana fall into peer pressure, wanaingia kwa ulevi, madawa za kulevya, maana hakuna mtu amewashika mkono kuwaonyesha njia ni hii, tufanye kazi kidogo hii na alafu italeta matokeo mazuri katika maisha yake. Kwa hivyo swala kubwa ni juu ya vijana, especially wanapomaliza kidato cha nne. Wengi wao hapo katikati kuna vile wanakosa mwelekeo, na kwa hivyo mimi kama Flora nimepatana na watu ambao wanafanya kazi za vijana, life coaching, ili wajue their life purpose, because most of them hawajuangi ni nini watafanya after shule. Wamemaliza shule, labda hawajaweza kwenda university, vyuo vikuu. Kwa hivyo tunawaweka pamoja, tunawaleta pamoja na kuwaweka katika course fulani ya just to know ni nini nahitaji kufanya. Pengine mwingine ako tu na ujuzi ya mkono na anapoonyeshwa njia ya kufuata atafaulu katika njia hiyo. So ni kuwatoa mahali pale, pia kuwa engage, wasikuwe tu wakikaa nyumbani weekends na kukaa bure. Watu wanunulie mipira, vijana wacheze mpira. Vijana ni watu wamependa mipira, wakicheza mipira ya miguu, ya mikono, watajikuta hakuna time ya ku waste kukaa bure, na maisha yao pia itabadilika.
Labda kuna mtu anajiuliza kazi ya women rep ni gani specific? Labda kuna mwenye anachanganyikiwa akikumbuka kuna governor, kuna senator, kuna women rep, kuna mjumbe, kuna MCAs. Labda anaelewa kazi ya MCA, kazi ya mbunge, kazi ya governor, lakini hii kazi ya women rep haswa ni gani?
Swali nzuri, sababu wengine hata ukisikia vizuri maoni ya watu wanasema hata hatujui tunachagua women rep kufanya kazi gani. Hatuelewi women rep ni wa kufanya kazi gani, ama ni ile kujaza tu ile inaitwa two thirds.
To the agenda.
Ijae tu ama ni nini? Kwa hivyo watu hawaelewi sana, sababu mwanzo hawajaona, hawaja feel ile kazi ya women rep ambayo imefanyika. Wengine hawajui ama wanatengeneza barabara, ama wanafanya kazi gani, lakini kazi yao sana sana ni kama watchdog, wahakikishe ya kwamba hawa ma MPs, hawa ma MCAs, kazi yao ni kuleta maendeleo katika county. Na kwa hivyo yangu ni kuangalia kwamba hawa watu wamefanya kazi. Yangu ni ile yangu ni ya wamama na labda vijana, kazi ambazo si ile development kama sasa ujenzi wa barabara kama vile nimesema. Kwa hivyo yangu nitashughulikia wamama kuwainua jinsi nilivyosema hapo awali ya kwamba fedha iwafikie, hiyo fedha yenye iko kwa kiti ya wamama. Bursaries pia ziwafikie hawa watu wafanye kazi, watoto wao wasome. Alafu sasa kuangalia kwamba miradi za serikali kama sasa zile zimepewa katika, wamepewa MPs, wamepewa MCAs, ya kwamba pia hao watu wanafanya kazi, kuangalia na kukaa na wao na kufanya kazi pamoja na wao, maana no man is an island, we need one another in order for us sisi tuweze Kuleta maendeleo ambayo zinahitajika katika sehemu ambazo tumetoka, ni tufanye kazi pamoja, na haijalishi kama wewe unatoka chama gani, chama A ama B ama C. Ya muhimu ni ya kwamba wote tumechaguliwa na wananchi, na ikiwa wewe senator ni wa chama ingine, governor ni wa ingine, ya muhimu ni mkae pamoja, mfanye kazi pamoja, muweke vichwa pamoja na mkuwe na ile kushika kazi, kushika mwananchi akiwa wa muhimu, kwa sababu kama sio mwananchi hata mahali pale haungefika. Naam.
Kuna ujumbe mfupi natumiwa hapa.
Aha.
Sijui kama umekuwa ukijishughulisha na kupea watu wa wenye wanabeba na pikipiki ama boda reflector. Kuna mtu ananiuliza, apart from kupata reflector, watu wa boda boda wangoje nini ingine kutoka kwako?
Aha. Watu wa bodaboda kwa sasa sijaanza kuwapea reflectors, but kuna hiyo mpango pia. Lakini zaidi ya hayo, reflector haiwezi kukusaidia. Reflector ni sana ni kama kuniuza mimi na pia kwa their own safety on the road, ya kwamba wanaweza onekana wakiwa barabara. Lakini ya muhimu ya kwamba wakiwa na group zao kama watu wa bodaboda, any organized groups. Kwa hivyo ni, wakiwa pamoja tunaweza keti pamoja tuambiane ni nini tutafanya, pesa itatufikia na itusaidia aje, sababu huwezi saidia mtu kama individual, lazima wakuje pamoja. Wakikuja pamoja kama vikundi, waketi pale wanawaseme leo kwa mfano tuwapatie fedha ya table banking. Wakifanya table banking, baada ya table banking pesa itakuwa imerudi kwao na ni yao, wanaweza kuendelesha biashara yao ama hata kuongeza biashara nyingine zaidi ya ile ya boda boda. Naam.
Hivi majuzi nilikuwa mahali na mzee mmoja akasimama na akaongea akasema, nyinyi wanasiasa msirudi kuambilia watoto wetu ama kuambia mtawapea course ya driving. Akasema driving si course, ni kitu normal sasa kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Labda kwako wewe mwenyewe ama wewe binafsi, vijana ungewaahidi utawafanyia nini? Manake kuna wenye walimaliza masomo either ya primary ama secondary na hawakuweza kuendelea na masomo, ama labda huyu mtoto alikuwa na haja ya kufanya kosi fulani, lakini kwa sababu ya ukosefu wa fedha hakuweza kuendelea.
Asante. Kwa hivyo kama jinsi wanavyosema, driving ni ya kila mtu. Siku hizi hakuna mtu ana gari. Hakuna mtu atamani kuwa na gari. Hata kama una saa hii, una imani ya kwamba kesho utakuwa nayo.
Utapata.
Kwa hivyo ili upate hiyo driving, si, upate gari lazima uende driving, na hiyo ni jukumu ya mtu. Kwa hivyo ili kuwasaidia kama vile umetaja kwamba pengine hawana uwezo wa kwenda college ama hawana uwezo ya kujiwekea kazi fulani. Kwa hivyo nikishaingia kwa ile ofisi, nimesema ya muhimu zaidi ni kuwa kwa vikundi, lakini nikisema hivyo pia simaanishi ya kwamba mtu akija kama individual na tusikilize shida yake ni gani. Kuna vile tukiwa pamoja tunaweza jua shida ile tunaweza tatua jinsi gani. Kwa mfano kama kijana anataka kwenda college ama kijana ajui ni nini anahitaji kufanya, kumbuka niliosema hapo awali ni ya kwamba kuna watu ambao tutafanya kazi pamoja na wao ambao watasaidia vijana kujua ni nini anaweza fanya, passion ya mtu ni gani. Maana unapofanya kazi ambayo unapenda, naamini kama wewe kwa mfano unapoketi hapa jinsi umeongea na nikasikia vile unaongea unachapa hiyo lugha kabisa, kwa mfano ukisoma habari unasikia kabisa inatoka kwa roho, sio kitu ambayo umefanya tu sababu unatafuta pesa, unatafuta chakula jioni ukuwe na chakula watoto wako.
Pesa.
Ni kitu unafanya inatoka kwa moyo. Unaweza hata jioni unaongea peke yako utajikuta ni kama kwa sababu ni kitu unayopenda. Kwa hivyo vijana pia waonyeshwe ni nini anafanya, ni nini anapenda. Na mtu ukifanya jambo ambalo unapenda, bila shaka utanawiri, hata na senti ama fedha kidogo utafaulu, kwa sababu ni jambo ambayo unapenda.
Kuna wasichana wenye walipata mimba bado wakiwa shule, lakini baada ya kujifungua hawakuweza kuendelea na masomo yao.
Naam.
Wasichana kama utawasaidiaje?
Asante sana, swali nzuri kabisa, na ningehimiza ya kwamba kila mzazi mahali huko, ikiwa mtoto wako labda alipatikana hivyo, tafadhali mzazi peleka mtoto shule, kwa sababu kuanguka.
Kuvunjika mguu si mwisho wa safari.
Oh, Yeah.
Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba kwa kila kaunti tukitembea, nikitembea kujuana na watu na nisikie kama kuna hali kama hiyo, nitahakikisha kwamba mtoto huyu amerudi shule, mradi tu yeye mwenyewe anataka shule, kwa sababu tena huwezi mpeleka mtu shule ambaye kichwa yake ametoa kwa masomo. Ukimpeleka pale hakuna mahali ataenda. Lakini naomba mzazi yeyote, ikiwa uko na mtoto ambaye labda aliteguka tu, anaweza inuka tena na anaweza saidiwa kuinuka tena na akawa msaada kwake mwenyewe na kwa jamii mzima. Naam.
Labda baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 na upate eti hujaibuka wewe ni mshindi, umekuwa namba 2 ama namba 3, uhusiano wako kati yako na mwenye atakuwa mshindi utakuwa upi?
Naam.
Utakuwa ni uadui? Utakuwa ni urafiki? Utamuunga mkono na msaidiane kwa kazi?
Asante. Sina nafasi ya kuwa na uadui na mtu yeyote. Kumbuka nilikuambia hii ni competition. Na watu wanapokuwa wengi, bila shaka kuna mshindi Na mshindwa.
na mshindwa.
Kwa hivyo ninaposhindwa nitaunga mkono ambaye atakuwa ameibuka mshindi. Tushikane safarini. Hata yeye pia atanihitaji kwa kutaka kazi yake iende vizuri hapo safarini, atanihitaji. Kwa hivyo ninasema kwamba siasa haitakikani uweke kwa uadui, weke uadui. Haina haja, kwa sababu wenye kutupatia kiti kuingia huko ndani ni wananchi. Na kama umeambiwa basi leo hukushinda, ungana na wale ambao wameshinda na msaidie wananchi. Hiyo imaanisha kwamba unaposhindwa uketi sasa na useme hata sifanyi hii ama lile lingine kwa sababu nimeshindwa. Ungana na aliyeshinda na kazi iendelee mbele.
Labda baada ya mwaka ujao, tukimalizana na uchaguzi, Nakuru unaiona itakuwa wapi?
Naam. Asante sana. Nakuru mbele, nataka kushukuru ya kwamba we are a city now. Na as we are a city, Nakuru is a very beautiful place to be. Yes, this Nakuru is just awesome. It's beautiful. And so as a woman, hata mimi ninasema ya kwamba nitachangia ya kwamba hiyo sifa itabaki Nakuru, itadumu Nakuru. Na kama mama county, inamaanisha county pia mimi niko na ya kusema katika nchi hii, county hii.
County ya
Niko na ya kuchangia katika nchi hii. Nitahakikisha kwamba tumezidisha mazuri katika kaunti yetu, ya kwamba kila anayekuja kutembea Kenya hawezi rudi kwao bila kufika kaunti ya Nakuru, kwa sababu ya yale mambo yatakuwa katika mji wetu wa Nakuru. Naam.
Labda umesema uko katika chama cha UDA, na last week tuliona viongozi wa kanisa wakijaribu kuambia Ruto pamoja na kiongozi wa nchi Bwana nani Uhuru Kenyatta wawe na mazungumzo, ile tofauti yenye ilikuwa kati yao waachane nazo na uhusiano yenye ilikuwa pale mbeleni yao wairudishe na wafanyie wananchi kazi.
Naam.
Labda wito wako kwa hii jambo ni lipi?
Asante sana Bwana Simon. Mimi kama Mkenya ninasema ya kwamba ninaunga wachungaji mkono. President wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake Rais Deputy William Ruto. Tuliwachagua wakiwa kitu kimoja. Hatukupiga kura kumpigia rais na hatukupiga ingine kumpigia deputy wake. Wote walikuwa pamoja. Tulikuwa tunajaza hiyo karatasi kama ni alama moja. Na ni kama ndoa kwa mfano. Ndoa, mnapoingia ndoa, ndoa huwa kitu tamu. Mnakaa pale mnasikizana, lakini ndoa inakuwa na changamoto zake. Na katika changamoto zile inafika mahali mnasema ewe, acha kaa kando kidogo tuone mambo hii inaenda namna gani. Lakini mnapokaa kando, ndoa pia kuna vile inaweza fanyika wakarudiana. Na watakaporudiana wale sasa wako ndoa, maisha inakuwa mzuri hata kuliko hapo awali. Na mimi nikitazama wakati huu ninasema ya kwamba deputy na president, maombi yetu kama vile wachungaji wamesema warudiane pamoja. Hakuna kitu ambacho inaweza wafanya wakosane kabisa. Ukiangalia kwanza Utakuta hawa watu marafiki huwa wakikosana, kuna kitu inakuwa ndani yao ambayo haikufi, na hiyo kitu baka itarudi pamoja, na ikirudi watarudiana vizuri kama chama ikuwe I mean, kama kitu moja jinsi walivyokuwa, na wakirudiana ni kwa faida ya Mkenya, ni kwa faida ya taifa la Kenya, maana watafanya kazi kama kitu kimoja. Amani itapatikana sehemu zote za nchi yetu, maendeleo, mikakati zile waliweka wafanye, watafanya, wanawamalize, na itakuwa kwa sababu ya manufaa ya mwananchi.
Labda kabla tumalize, nisome jumbe kadhaa.
Yes.
Stella Pendo, tuned kabisa. She has all the qualities for our county Nakuru.
Amen.
Warenga wa Jomo, she's war. Ni Vicky Muhathuku, say hey to Muhesh, agenda on point.
Asante.
Jack Nation, ITHUIRO RIA MOOHORO, great conversation.
Amen.
Brian Sawyer, watching from Nakuru, very strong and fluent in answering questions. Mwambie mheshimiwa tuko pamoja hadi tamati.
Asante.
I'm in love with her agendas. Labda kabla tumalize, kabla ifike mwaka ujao na wana county Nakuru wajitokeze kupiga kura, ujumbe wako kwa ama wito wao ni upi?
Ninawaambia ya kwamba tupige kura kwa amani, na zaidi ya yote tutoke tupige kura, kwa sababu mara nyingi utakuta ya kwamba wale ambao wamesajiliwa kupiga kura ni wengi sana, lakini ambao wanatokea kupiga kura ni wachache. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba wote tutoke na tupige kura, maana unapoketi nyumbani haujasaidia nchi yako ya Kenya. Kwa sababu unapokaa nyumbani labda ungechagua mtu ambaye ako na manufaa, ako na mambo yatafanya kubadilisha nchi yetu, lakini unapokaa nyumbani mwingine atachukua ambaye angefaa kuwa mahali pale, na ni kwa sababu yako. Kwa hivyo nasema tujitokeze wote kama Wakenya, tupige kura kwa amani na tuendelee kuomba Mungu ni kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Maana tunapoomba Mungu, Mungu hujibu maombi. Hakuna maombi inapeana kwa Mungu ambayo inaangukia patupu. Yote inakuwa kama Biblia inasema, like a sweet smelling aroma in the presence of God. Kwa hivyo maombi haya hayatapotea. Hata wakati mwingine unaweza omba na uone ni kama hakuna jibu linafanyika, lakini maombi hayo hayajapotea. Tuendelee kumwaminia huyu Mungu na ataleta nchi yetu ikuwe nchi ya kutazamiwa na wengine. Na pia nawaambia wakaaji wa Nakuru County, mkumbuke Flora. Flora Kiprop Rono ambaye anawania kiti hicho cha Women Rep 2022. Munikumbuke na mujitokeze kunipigia kura. Naam.
Kwa sekundi 3, salimia mtu mmoja ama wawili, alafu tumalize.
Naam. Nasalimia mume wangu Francis Rono na watoto wangu wote na familia yangu yote, na nasalimia pia marafiki wangu wa kanisa, marafiki wangu wa Facebook FB page, na wote ambao tunatembea nao Team Flora, nawaambia nawapenda wote, na tusonge mbele pamoja, tufanye kazi yangu na tufanye kazi ya taifa la Kenya tukiongozwa na Nakuru County. Naam.
Asante sana kwa kukubali wito wetu na kukubali kuja hapa katika Utana TV.
Yes. Asante.
Na hata siku nyingine tukikuita, tafadhali ukaribu sana.
Asante.
Usikie wito wetu na ukuje tuzungumze moja mawili matatu.
Asante.
Hatakĩrĩ nganja tũgũkoretwo tũkĩnyitanĩra na Flora Rono ũrĩa ũramereria gĩturwa kĩa Women Rep thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na nĩ twagĩkorwo tũkĩrung'a nake na twakorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩu eigĩire kana arenda gwĩkĩra mũikari wa kaunti ya Nakuru. Riuma ITHUIRO RIA MOOHORO ĩno arĩ ceceni ya Utana TV. Itanaumagara ngũtige na wega wa Ngai. Ngai enda tukona na rũciũ ndiuma waika nyuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etĩkaga Wanjirũ wa Kariũki, niĩ na niĩ njĩtĩkaga Simon Mwangi. Gĩa na ũtukũ mwega, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na Kariũki wa Ng'ang'a rũciũ wona ciehanda ĩyo thinacara, mkorwo mũkĩrung'a ciĩgiĩ ngathĩti, mũmumuramure magathĩti o ũndũ ũmwe na ũteti arĩ tabarĩra-inĩ yarĩ kiuma ngo-inĩ. Kĩndũ nyenda no ũrũmwe, thayũ na rwendo. Gĩa na ũtukũ mwega.